Damu ni chembechembe nyekundu, kitaalamu hujulikana kwa jina la seli zilizomo katika mwili wa mwanadamu. Upungufu wa damu ni tatizo la kiafya ambalo huathiri zaidi watoto wenye umri chini ya miaka 5, wanawake walio katika umri wa kuzaa, wajawazito pamoja na wamama wanaonyonyesha. Hali hii hujitokeza iwapo kiasi cha wekundu wa damu hupungua katika mwili. Kutokana na ongezeko la upungufu wa damu kwa wanafunzi, wamama wajawazito na wamama wanaonyonyesha, vijana wenye umri wa balehe hususan wanawake na watoto walioko kati ya miaka 5 hadi 9, kitengo cha afya ya lishe kimeandaa mradi maalum wa kuboresha lishe kwa wamama wajawazito pamoja na wanafunzi wa skuli za msingi na sekondari ili kukabiliana na ongezeko hilo, kama anavyoeleza afisa lishe kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, Omar Saleh Machano.
Kutokana na ongezeko la upungufu wa damu kwa kina mama wajawazito, wanaonyonyesha na wasichana wenye umri wa kuzaa kuanzia miaka 15 mpaka 49, lakini vile vile na watoto chini ya miaka 5 na wale vijana wenye umri wa kubaleghe hususan wanawake. Utafiti uliofanyikana 2021-22 umeonyesha kwamba asilimia 43 ya wanafunzi wenye umri wa kwenda skuli, ya vijana wenye umri wa kwenda skuli wana upungufu wa damu. Hii changamoto ya kwamba tunadhani jamii tunapozungumza haya masuala ya lishe au ya afya kwa jumla ni mtazamo wa kwamba ni masuala ya kizungu, lakini kwa kweli kwa mazingira yetu sisi jamii ya Kizanzibari ni asilimia 99 tunaambiwa ni Waislamu. Tukirudi katika vitabu vyetu vitukufu kama Qur'an na mwongozo wa Mtume swalla sallam unasema kwamba haya yote yameshazungumzwa. Kwa mfano ukiangalia mambo ya ulaji bora umezungumzwa katika Qur'an. Sasa kama tutazingatia ulaji huu, kwa kweli hatutofikia katika haya maradhi. Na baadhi ya wazungu waliofanya tafiti zao mbalimbali wakasema the food we eat is the mother of diseases. Hichi chakula tunachokula ndio mama wa maradhi yote. Kwa hiyo tukirudi katika miongozo huku utakuta imeshawekwa vizuri. Na kutokana na changamoto hii sisi wenyewe binafsi kitengo cha lishe, mimi mwenyewe nilikuwa nimesimamia jambo hili. Tumeandika kitabu kinaitwa Lishe katika Uislamu. Haya mtu yote atayapata katika muktadha wa mada 7 ambazo tumezigawa. Bwana Mtume swalla salam anasemaje na Qur'ani inasemaje. Vitabu vile vikubwa vya hadithi tumevitumia kwa ajili ya kuonyesha umma kwamba haya mambo si ya kizungu, yameanzia huku katika Uislamu.
Asha Hassan Salmini ni mkuu wa kitengo cha lishe kutoka Wizara ya Afya Zanzibar. Anaelezea athari za upungufu wa damu kwa mama mjamzito.
Kwa upande wa lishe ya mtoto, kwanza mtoto lishe yake inaanzia toka ambapo anakuwa tumboni kwa mama. Tunasema kuna siku 1000 za mtoto katika ukuaji wake zinazoanzia toka mama anapobeba ujauzito mpaka mtoto anapofika miaka 2. Kwa hiyo katika kipindi hichi ndio kunatakiwa mikakati tofauti tofauti ifanyike ili mtoto azaliwe akiwa na afya njema, hususan kupunguza ile tatizo la udumavu, kwa sababu kama tunavyojua Zanzibar pia nayo ni changamoto ya udumavu tuko nayo, na udumavu unakuwa mara nyingi unampelekea mtoto si kudumaa kimo tu, lakini pia kiakili na kimwili. Kwa hiyo mara nyingi tunawashajiisha kina mama mara tu anapojigundua kwamba mjamzito anatakiwa aende kwenye kituo cha afya ili kuweza kuangalia mwenendo wa afya ya mtoto aliyoko tumboni, lakini vile vile na mama mwenyewe ili aweze kujitayarisha katika kujifungua. Kama tunavyojua kwenye harakati za kujifungua kuna mambo mengi ambayo yanaweza kujitokeza. Kwa hiyo mama anapokuja kliniki pale anashauriwa jinsi ya ulaji ulio bora, yani vyakula, kutumia vyakula vya mchanganyiko, lakini vile vile anapimwa ule ukuaji wa kiwango cha mtoto katika ukuaji wake. Vile vile kuna vipimo ambavyo anakuwa anapimwa kama kuchunguzwa presha yake, labda kiwango cha damu. Lakini pamoja na hayo, kama tunavyojua ulaji wetu haukidhi vile vigezo ambavyo tunatakiwa tule kwa mahitaji ya ukuaji wa mwili. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunatumia vile virutubishi vya nyongeza ambavyo tunaita madini chuma, lakini wanawake wenyewe wanasema ni vitamini, ni wanasema ni nini zile tonic, ambazo wanatumia kwa ajili ya kuongeza damu.
Sasa hiyo pia nayo si kwa ajili ya mama tu, ni kwa ajili pia mtoto aliyekuwa tumboni, kwa sababu kuna athari tofauti ambazo zinaweza zikajitokeza pale mama anapokuwa na upungufu wa damu, ikiwemo kuzaliwa watoto wale ambao wenye uzito mdogo, saa nyingine mtoto anaweza akafia tumboni, wakati mwingine wanazaliwa wale watoto kama masikia watoto ni wenye migongo wazi, kwa hiyo pia ni athari ya upungufu wa damu. Kwa hiyo mama anapotumia hivi anamkinga au inamkinga yule mtoto wake kupata hizo athari, lakini vile vile inapunguza vifo vya mama na watoto. Sasa mtoto akimaliza kuzaliwa sasa kwenye miezi 6 ya mwanzo anatakiwa anyonye maziwa mama yake peke yake kwa kipindi cha miezi 6, kwa sababu mtoto maziwa ya mama kwa kipindi cha miezi 6 ya mwanzo yanamtosheleza kwa yote. Vile tunavyosema kwamba tunatakiwa sisi tule makundi 6, nafikiri mmesikia, lakini mtoto katika yale maziwa ya mama yanakuwa na hivyo virutubishi vyote ambavyo vinapatikana katika makundi hayo 6. Kwa hiyo pale tuna
Akizungumza akiwa katika mafunzo ya waandishi wa habari katika ukumbi wa mikutano kituo cha mama na mtoto hospitali ya Kidongo Chekundu, daktari bingwa wa masuala ya wanawake kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja Sabra Salum Machano amesema upotevu wa damu nyingi wakati wa kujifungua huchangia kwa kiasi kikubwa vifo vya mama na mtoto.
Ni upungufu kidogo, utaweza kushauriwa nini ule, kuanzishiwa tiba mapema, ili kadiri mimba inapokuwa tunajua mahitaji ya mwili yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo inafikia hatua kwamba ile damu inatakiwa, unafika wakati wa kujifungua damu inakuwa kwenye hali nzuri, na wewe mama unaweza kujifungua ukasalimika na matatizo mbalimbali ambayo yanayosababishwa na upungufu wa damu kama yalivyoelezwa. Unapokuwa na upungufu wa damu mdogo wakati wa kujifungua, tayari ni kisababishi cha kuweza kusababisha ukapoteza damu nyingi. Kama damu ni kidogo, maanake ukibleed kidogo tu wakati wa kujifungua, tayari hali yako imeshaingia kwenye critical condition ambayo inahitaji intervention ya ziada.
Leila Hamisi, MiniTalkTz.